TET Soma Kwanza TV kwa habari na matukio mbalimbali ya taasisi.
Naitwa Madam Zainab Amiri Omari kutoka Chuo cha Ukutubi na Nyaraka SLAT ambao kiko chini ya Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania TLSB.
Ndio, umefika kwenye banda letu la Taasisi ya Elimu Tanzania. Pengine unaweza ukawa na kitu cha kuwaeleza Watanzania ambao bado hawajafika kwenye banda hili.
Kiukweli nimefurahi sana kwa sababu kwanza nimepata huduma nzuri sana. Nimeweza kujifunza vitu vingi ikiwepo kujua na kuona kwamba kuna huduma ambazo zinatolewa kwa watu wenye mahitaji maalum, wale ambao hawaoni. Nimepata kujifunza kujua kumbe kuna utumiaji wa namba au niseme alphabet ambazo zinatumia nukta nundu. Nimekuwa very surprised na nimefurahi sana kujifunza hilo.
Kwa namna jinsi ambavyo unavyoona Taasisi ya Elimu Tanzania inaendelea kutoa huduma za kielimu, pengine wewe una ndugu, una watoto, una dada, una kaka, una dogo zako, unawaambia nini kuhusiana na kufika kwenye banda hili?
Kiukweli waje, huduma ni nzuri. Waje kwa sababu nimeona hapa vitabu pia vinauzwa kwa bei ambayo ni nzuri, huduma ni nzuri, nimepokelewa vizuri na nimepata kujifunza vitu vingi sana. Wasihadisiwe, wafike Sabasaba katika banda hili, kiukweli watajifunza mengi sana.
Una neno gani la mwisho kuambia sasa Watanzania ambao hawajapata nafasi ya kufika hususan kwenye maonesho haya 49 ya Sabasaba?
Kiukweli cha kuambia ni kwamba wasichelewe, muda bado upo, siku bado zipo, wafike, wajione, wasikubali kuhadisiwa. Ya banda la elimu Tanzania kiukweli ndio muhimili almost wa taasisi zote za elimu, kwa sababu hata sisi pia katika taasisi yetu tunategemea pia vitabu vyenu sana katika kupelekea huduma kwa wanafunzi wetu. Kiukweli nimefurahi sana, tunawakaribisha sana.
Nipo hapa katika jengo la Sabasaba maonesho. Nimekuja kuchukua kitabu ambacho kimeboreshwa kwa mtaala mpya.
Kwa majina naitwa Blessing Sergeant Kiula. Nasoma darasa la 5. Nasoma shule ya msingi Michael Mausa. Namshukuru Mungu katika msimu huu wa Sabasaba mama yangu alinunulia kitabu kutoka kwa banda la Taasisi ya Elimu Tanzania. Kitabu kinaitwa Social Studies. Hiki hapa. Na wahusia watoto wenzangu ambao hawajawasili kwamba kununua vitabu vilivyoboreshwa katika banda la Taasisi ya Elimu Tanzania. Mimi katika elimu yangu nataka kuwa daktari. Haijalishi nitakuwa daktari wa binadamu au daktari wa mifugo, lakini nitakuwa daktari.
Nipo hapa Sabasaba katika banda la Taasisi ya Elimu Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kununua vitabu vilivyoboreshwa katika mtaala bora. Hata hivyo ninasoma ili kuweza kufikisha ndoto zangu za kuwa daktari wa moyo. Kitabu kimoja, mwanafunzi mmoja. Mpe kitabu, gusa ndoto.
TET Soma Kwanza TV kwa habari na matukio mbalimbali ya taasisi.